Jamani, habari zenu. Naona kila mtu anaulizia hapa teamwork, teamwork. Ni mimi hapa, ni mimi hapa ambaye anaona yeye kwamba anajiweza au anaweza kudili na mimi, aje anifuate inbox, nimpe location niliyopo, aje apambane na mimi, kwa sababu you people mnahisi kwamba watu ni wapumbavu au labda hawana akili, I don't know. Naomba nimjibu huyu hapa ambaye anajiita nani, Rin Moma, sijui Rin Moma, sijui Rin Mama, sijui. Ipo hivi, kwanza katika group zote hizi groups zote zote za LBL, ni hii group yangu peke yangu ndo iko wazi, na sisi maadimini hapa tumeonyesha ushirikiano na wewe na nyinyi hapa, namaanisha kama wewe uliona hulioni hilo, kwenda huko, si unanielewa? Kama kuna kitu nimefanya hapa kibaya, basi hebu mkiaddress, na kama kuna kitu kizuri nimefanya pia mnipongeze. Mimi wiki 2 zilizopita nilikuwa nachunguza haya mambo ya BOT, nikaenda mpaka sehemu husika kujua ni watu gani tunadili nao, na benki waliwakataa hawa watu, sijui tunaelewana, na wakaniambia kwamba watu ni matapeli, na nikaambiwa kabisa kama sisi tunaweza kuweka hela kununua sijui P5, P5, P ngapi ngapi, alafu wao wakitaka nani, wao wakitaka kutumia sisi pesa zetu inakuwa ni shida, hiyo ni changamoto. Akaniambia kwamba hao ni matapeli. BOT wenyewe waliwakataa hawa watu, sijui tunaelewana hapo. Kwanza hiyo ni moja. Mbili, leo toka jana kwanza toka juzi kilikuwa kimenuka kwenye grupu la managers, umeona? Na sisi huu uongozi kwanza mnatakiwa mjue kwamba tumeupataje. Sisi tulikuwa active kwenye magrupu yetu mengine huko. Mimi ni muhanga wa group namba 6, ndiko nilikotokea na nilikuwa active huko. Kwa hiyo baada ya hapo kuwa active, mtu ukiwa active kwa wiki unapewa 20,000, huwezi kukataa pesa. Aya, baada ya hapo wanakufuata wao wenyewe inbox, wanakuambia utapenda tukupe group, unawaambia ndio. Tutakuwa tunakulipa kiasi kadhaa, ndio. Umeona? Na tutakuwa tunalipwa shilingi ngapi? Tutakuwa tunalipwa 200,000, sio siri tena. Aya, unapewa sheria na unafanyishwa interview pale, unakubali, sio tunaelewana? Baada ya hapo tukaingia kazini kufanya kazi, ikiwa tunatimiza matakwa na sheria ambazo tumewekewa na wenyewe wa LBL. Huyo kiongozi Lisa yuko humu kwenye grupu, simuogopi kubabake huyo Dale pia na viongozi wote ambao mnaona wako na namba za nje hapa, simuogopi mbwa yoyote. Yaani hata wanitrack popote nilipo wasijisumbue, mimi niko lazima kujitokeza popote. Hiyo kwanza matokeo mjue. Mimi ndio teamwork mwenyewe sasa hapo. Na mimi ndio niliowasanua humu kwamba tunapigwa baada ya kwenda kufuatilia mambo huko Benki Kuu na kukutana na viongozi huko. Alafu leo unakuja kuniambia huyo teamwork yuko wapi? Unajua nimesafa kiasi gani kwa ajili ya kuja kuwaweka hapa nyinyi wazi kwamba tunapigwa. Viongozi wenzangu wote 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 magrupu yao wamechelewa. Unaelewa eh? Wakafungiwa, hawawezi kucomment, hawawezi kufanya chochote, hata vikao hawajaongoza wao. Na Lisa na Dale wakanifuata mimi inbox, wakaniambia kwa nini umetutoa sisi uadmini, mmebaki nyinyi maadmini wa Kitanzania? Nikamwambia hauwezi kutapeli Watanzania wenzangu tena, nimeshajua mpango wenu na issue ya benki iko 1 2 3, mpaka wakanitusi mimi na mpaka mwisho wa siku tumeblokiana. Alafu mimi nimekuja hapa nimeacha hii group wazi na kuwasanua after each kikao, maana nilisema kikao cha leo na nilimwambia Lisa kikao cha leo nikiona kieleweki kwamba tupate pesa zetu, maanake sio nyinyi peke yenu mliowekeza pesa, tumewekeza pia na sisi pesa zetu, wazazi wetu wamewekeza pesa, kwa hiyo naomba mnikome. Si unaelewa hapo kwanza? Haya, hapo hapo kikao cha leo nilimwambia Lisa kisipo kieleweka kikao, mimi kazi naacha. Umeona? Kwa sababu ubabaifu umekuwa mwingi, tunapotezewa muda hapa, wengine tunapoteza mabando kwa sababu ya kuanza kugombana sisi kwa sisi. Yaani nilikuja kugundua kwamba tunagombana sisi maadimini wa Kitanzania, tunagombana sisi kwa sisi kwa ajili ya mbwa ambao hata hatuwajui na hata hatujui mahali walipo. Ni upumbavu wa kiasi gani? So mwisho wa siku baada ya kuona kwamba group number 6, 7, 8 wote wanatolewa uadmini, alafu wao ndo wanazishika hizo group, nikaona watu wanaenda kuibiwa. Kwa hiyo mpaka muda huu ninaowaambia wenzetu huko hawajui kinachoendelea kwenye magrupu mengine. Ni nyinyi hapa, mimi ndo nimewasanua kwamba jamani, kimenuka, hawa watu ni wezi, na nimewatoa wao uadmini wako humu kwenye group au viongozi, mwende mkawavae wao inbox. Wenzetu huko wengine hawajui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo kama una mtu wako huko Yuko sijui group namba ngapi ngapi, waambie kimenuka, waambie admin fulani wa group namba fulani amesema kimenuka, alafu wewe unakuja unaanza kunilaumu mimi wakati mimi ndo nimewatetea hapa. Baada ya hichi kikao kilikuwa inabidi ili group lio limefungwa, tuwe chini ya hawa watu na tusiseme chochote, na ndo ingekuwa imeisha hivyo, yani hakuna mtu ambaye angekuwa na access ya hizi group. Alafu mimi nimefanya hivyo kuja kuwahi huku nikawatoa wao admin, tubaki sisi wa Tanzania, unakuja unanilaumu hapa. Wewe una adabu nini? Hebu jishikilie, jishikilie tena vizuri sana, kwamba wewe ndio umewekeza sana hela zako hapa, ama sisi hatujawekeza hela hapa au? Yaani mimi nimekaa hapa na watetea nyinyi, afu unakuja kuniambia huyo fulani yuko wapi? Bitch.